Mwanaume ni mtafutaji kwa asili. Mwanamke ni mlezi kwa asili. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ukitaka kumchanganya mwanaume muulize mke wake anavaa blauzi saizi gani, viatu saizi gani na saizi ya kiuno cha sketi yake. Au basi muulize tarehe, saa na siku ya kuzaliwa watoto wake. Sana sana atapaniki halafu anaweza kutukane bure. Lakini muulize mwanamke atakutajia siku, saa hadi dakika za kuzaliwa watoto wake hata akiwa usingizini. Na sio hivyo tu. Atakutajia hadi saizi ya suruali, saizi ya viatu na saizi ya nguo zote za ndani za mume wake na watoto wake. Unajua ni kwa nini? Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mama, mwanaume ni mtafutaji, mwanaume ni baba. Baba ni mtafuta hela za kujenga nyumba. Mama ndiyo hufanya nyumba kuwa nyumbani. Nyumba bila mwanamke inaitwa jengo. Nyumba yenye mwanamke inaitwa nyumbani. Nyumba yenye mwanamke haikosi chakula kizuri. Nyumba isiyo na mwanamke chakula kikubwa ni mikate, juisi na soda. Ikitokea wakapika basi ni wali na wakila vyombo hawaoshi. Kama huamini tembelea nyumba za mabachela wengi. Usipokuta vyombo vya wali wa juzi chini ya kitanda basi utavikuta jalalani. Mwanaume anaweza kushinda juani anasukuma guta, lakini akashindwa kuosha vyombo alivolia mwenyewe, ila mwanamke hata ashinde shambani. Bado akifika nyumbani ataosha vyombo, atapiga deki, atapika chakula, atalisha watoto, ataangalia tamthilia na bado atamlisha mume wake chakula cha usiku. Kwa mwanaume nyumbani ni sehemu ya kupumzika. Kwa mwanamke nyumbani ni sehemu ya kazi. Ingawa wanaume wengi hawalitambui hili, ndio maana wakati wa chakula cha usiku, mama akisema amechoka ni vita. Anachokaje na wakati ameshinda nyumbani bila kazi? Kwa kweli ni dhambi kubwa kusema mwanamke anashinda nyumbani bila kazi. Kazi anazofanya mwanamke siku nzima nyumbani, alihitaji kulipwa kima cha juu cha mshahara. Kwanza mwanamke ni usingizi mume wake. Mke ndo humpa utulivu mume. Mke ni kipozeo cha mume. Mke ni starehe na burudani ya mume wake. Mke ni burudisho la mume. Mke ni mlezi wa mume na watoto. Mke ni mbeba uhai. Halafu unasema mkeo hana kazi, shame on you. Mwanamke ameumbwa kutulia, ni laini, hahitaji kutangatanga, ndio maana mfuko wa uzazi ukawekwa kwake na shughuli za kunyonyesha mtoto kapewa yeye. Mtoto hawezi kunyonya bila utulivu. Lakini mwanaume ameumbwa kutangatanga, ni mtu wa heka heka. Sio mtu wa kupumzika, ndio maana habebi mimba. Hanyonyeshi wala haingii period. Kila mmoja anayamudu vizuri mazingira yake, mwanamke anayamudu vizuri mazingira nyumbani, ndio maana kapewa jukumu la kuzaa, kulea na kujua kila kitu kinachotokea mtaani kwake. Hata soga za wanawake ni za kijamii sana. Utasikia nani hajui kuvaa, nani kaiba mume wa mtu, nani kapigwa na mume wake, nani kafumaniwa, nani kahongwa na nani, nani hajavaa nguo mpya siku ya Idi. Mwanaume akishinda nyumbani miguu inawasha. Ni mtu amishe muda wote. Hata maongezi ya mikaki mishemishe yanahusu nani kapataje utajiri, nani kamtapeli mwingine, nani kavusha mzigo nje ya nchi, nani kanunua gari jipya, wapi kuna mgodi mpya. Akili ya mwanaume yani inawaza kupata pesa pesa tu ili akatunze familia. Ndio maana wezi na majambazi wengi ni wanaume. Mwanaume akipata pesa, anatafuta wa kula naye. Mwanamke akipata pesa, anatafuta wa kumrusha roho. Utofauti huu ndio huleta maana ya maisha hasa wanaposhirikiana. Ushirikiano wao unaanzia kwenye mapenzi. Tumezaliwa kutokana na mapenzi ya baba na mama. Baba ni malighafi. Mama ni kiwanda cha kuichakata malighafi hiyo kwa miezi 9 kwa kiumbe kamili, na kisha kukiita kiumbe hicho kwa jina la baba.
Lengo ni kutambua ushiriki wa baba katika uumbaji. Nina wasiwasi, mwanaume siku moja kuja kupokonywa haki ya mtoto kuitwa kwa jina lake, kama wanawake walivyopokonywa haki ya malezi ya mtoto. Zamani mtoto alilelewa na mama, ndiyo maana kuna methali nasema, asiyefundishwa na mamaye hufundishwa na ulimwengu. Tuliishi hivyo kwa miaka mingi na maisha yalikuwa matamu kweli. Lakini dunia ikasema hayo maisha ni ya kishenzi. Mwanamke kubaki nyumbani analea ni udhalilishaji na ndoa ya mwanamke kumtegemea mume wake ni utumwa. Badala yake tukaambiwa watu wote ni sawa. Alifanyalo mwanaume, mwanamke anaweza kulifanya vizuri zaidi. Kama mwanaume anaweza kusukuma guta, basi mwanamke anaweza kulisukuma vizuri zaidi. Kama mwanaume anaweza kuwinda, basi mwanamke anaweza kuwinda vizuri zaidi. Somo likaeleweka vizuri. Mke akaambatana na mume kwenda kutafuta maisha. Nyumba na watoto wakamwachia dada wa kazi. Mwanamke akawa mpambanaji na mchakarikaji, kwa kweli ni jambo zuri lenye matokeo mabaya. Watoto sasa wanajilea. Tabia zao mbaya sana. Ni dhambi kubwa kutowalea watoto katika maadili mema. Na hii hali haiwezi kuisha leo, maana kasi ya dunia kumpigania mwanamke ndio inazidi kuongezeka, maana ina ulaji. Taasisi nyingi sana zimeanzishwa kumpigania mwanamke aliyeteswa na shetani wa kiume kwa miaka mingi. Mwanamke sasa ni jeuri, anatembea kifua mbele. Ukizinguana naye anasema umembaka. Kesi za ubakaji zinazidi kuongezeka. Siku hizi kuna hadi kesi za wanandoa kubakana. Lo, kwa hali hii talaka zinaachaje kuwa nyingi. Siku hizi kuna sherehe za talaka, wanashona na sale kabisa kumfurahia aliyepata talaka. Imewahi kutokea Kigoma. Sasa hivi sio salama sana kuishi kwenye ndoa na mwanamke anayefahamu hizi haki vibaya, maana tu unaishia jela. Sasa wanaume wa siku hizi kabla hujampeleka jela na kupeleka kaburini, ni swala la timing tu. Wanaume walio nje ya ndoa wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Ujanja sasa ni kuwa mbali na mwanamke kama mke na kuwa karibu naye kama mchumba tu. Huko kwenye uchumba vya haki sawa bado havijaingia. Ndiyo maana bado unatuma na ya kutolea. Unatuma vocha, unalipia saluni, mkitoka out bills utalipa hata kama mrembo ana kipato kukuzidi. Mambo ni machungu sio utani. Ukijichanganya kwenye teni za mtoto wa shule miaka 30 jela inakuhusu. Mtoto wa shule naye akijichanganya, anapigwa mimba halafu anaambiwa ukinitaja na kuua. Yaani pamoja na sheria kuwa kali, bado wanafunzi wanapewa mimba na hawawataji waliowapa tuwafunge. Hii mifumo imetuharibia jamii kwa sababu inalenga ndoa sana kuliko sehemu nyingine. Kwenye ndoa ukimgusa mwanamke umekwisha. Lakini huko mitaani wanafanywa mambo ya hovyo kabisa na hakuna kesi. Wanazalishwa na kuachwa hovyo na kutujazia watoto wa mitaani. Huu nao ni ulaji tena wa watu. Wanawake sasa wamekuwa vivutio vya biashara na hakuna anayeita ule ni udhalilishaji. Udhalilishaji ni kubaki nyumbani kulea watoto. Kunengua nusu uchi kwenye kumbi za starehe kuvutia wateja sio udhalilishaji. Huo ni utafutaji. Kama mmekubali kupigania haki sawa, basi zisiishie tu kwenye ndoa. Ziende kila sehemu. Mwanao akiwa shoga usilie. Akitokea shoga mtaani kwenu msimnyoshie vidole. Huwa najiuliza lengo la kumpokonya mwanamke karama yake ya malezi ilikuwa nini? Lakini hata hawa wanawake walidhani wanaume tunafaidi sana tunapokwenda kutafuta. Hakuna kitu kigumu kama kula kwa jasho, ndio maana wanawake walioonja mziki huu. Maombi yao ni kupata mwanaume anayeweza kumtunza. Huko kwenye kula kwa jasho unaweza kupambana wiki nzima na usipate hata jero. Kula kwa jasho ndiko hufanya wanaume wawahi kufa. Akiangalia na familia, anasomesha, pesa hamna. Kwa nini asiwahi kufa? Kwa mwanaume kula kwa jasho ni jambo la kawaida. Ndio maana nikasema mwanamke anayejielewa ni pumziko la mwanaume baada ya mihangaiko ya kutwa nzima. Sasa mama yangu mijitwisha majukumu ya mla jasho, nani atamliwaza mwenzake baada ya kazi?
Sio sigara tu. Hata kuwa na mwanamke asiyejielewa ni hatari kwa afya yako. Madhara ya mfumo huu ni kwa wote. Jamii sasa imekuwa na wanawake wa hovyo, watoto wa hovyo na wanaume wa hovyo kwa sababu tu kiungo muhimu kimekimbia majukumu yake. Athari zake ziko wazi na gharama zake ni kubwa. Wahanga ni wengi, wanaofaidika ni wachache. Sasa imagine, baba anamwambia binti yake na kusomesha ili usiwe mtumwa wa mume wako. Kumtegemea mume sio utumwa, ni wajibu. Elimu isikuondolee karama yako ya kulea. Ni wewe tu ndio mwenye karama ya malezi ya watoto na faraja ya mume. Wanawake katafuteni pesa, lakini kumbukeni hakuna mbadala wa malezi ya watoto wenu. Ukiwatunza watoto vizuri watakutunza. Usipowatunza watakuua. Zamani madingi ndio walitengwa na watoto wao. Siku hizi wote bi mkubwa na mshua wanapata shida. Turudini kwetu ni pazuri. Hata imani za dini hazikuwa mbali na tamaduni zetu. Huko tumejifunza mwanaume ni kichwa cha familia na mwanamke msaidizi wake. Leo mmeacha maandiko mnasema haki sawa, mtakufa vibaya nyie. Kwa sauti ya mchungaji Moses Magembe. Lakini hata haya mafundisho mengi ya ndoa huko mitaani yanaendelea kuiaminisha jamii kwamba mwanaume ni mnyama asiyekuwa na huruma kwa mwanamke. Wawezeshaji wanaongea vitu wanawake wanapenda kuvisikia. Na kisha kutoa ushauri unaoharibu. Na hivi wanawake ni wepesi wa kuamini kila kitu hata kama mwisho wake ni mchungu tutakomaje? Hivi ni jambo gani jipya litakuja wanawake wasiliparamie? Iwe ni fashion, urembo, mavazi, imani mpya, vyakula lazima wawe mstari wa mbele. Hata shetani wanawake ndio walikuwa wa kwanza kumparamia pale Edeni. Wanatuletea shida, halafu ukiwaambia wanakwambia acha mfumo dume wewe. Lo, angalia kwa mfano huu. Ubatizo wa kishenzi kutoka Kampala, nani wa kwanza kunaswa kama sio wanawake? Yaani mwanamke anavua nguo, mchungaji anamweka kwenye beseni la maji. Kisha anamtoa na kuanza kumfuta. Halafu anakwenda kupakwa mafuta na msaidizi wa mchungaji na kupewa chupi mpya. Mwanamke anakwenda kukaa, kisha anaingia mwingine. Foleni ni kubwa, inasubiri ubatizo. Yaani ni mambo ya hovyo, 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 sana, hovyo tena. Na wanawake wanavuatii wachungaji sasa na waganga wa jadi mwe. Na hao ndio wenye uhakika wa kula hela ya mwanamke. Kuzaa mnazaa. Nani awalelee watoto wenu? Dada wa kazi? Sawa. Utamwachia maagizo ampe mtoto uji, amweke katuni na kuhakikisha anafanya homework. Mtoto ni wa dada wa kazi. Watu wengine bwana. Madada wenyewe wamechanganyikiwa, ndio maana wanaua watoto wetu. Juzi Songea wamezika mtoto kimasiara yani. Mama kamwachia dada dawa ampe mtoto baada ya kunywa uji. Mama kaondoka na dada kaondoka. Mtoto kachukua dawa zile mezani kabugia zote. Dada kurudi nyumbani mtoto amekauka. Zamani haikuwa rahisi kwa mtoto kuharibika bila mama kuona. Na kisha kutoa ripoti kwa baba amshughulikie kabla mambo yajaribika kabisa. Leo mtoto akianza kuvuta bangi, nani atatoa taarifa? Dada wa kazi. Dada wa kazi hawezi kukupa ripoti ya watoto wako maana anaogopa na wao watatoa za kwake pia. Watoto wanajua mengi ya dada, kwani mkienda kazini nani anakuja kula vitamu hapo kwako? Si ndio buzi la dada? We hujui shauri zako. We unakuwa bize bwana. Kaa na watoto wako vizuri. Watakwambia mengi ya dada, ufe shauri zako. Mpaka uje kujua watoto wako ni mashoga tu leti. Watoto wameumia kwa sababu ulikwenda kutafuta pesa. Haya, pesa mezipata. What for? Maisha bora. Maisha bora yapi? Kuwa na watoto mashoga. Sikiliza. Mlezi ni mama, hakuna mbadala wa malezi ya mtoto. Kama unaamini pesa ndio mbadala wa utumwa wa ndoa kazitafute. Ila kumbuka huko nako fisi ni wengi. Ukicheza, utazalishwa na wanaume wa kutupe. Si unajua ndege mjanja na naswa kwenye tundu bovu eh? Huu utafutaji unaomweka mbali mama na watoto wake sio mzuri sana, kama vipi tuachane nao.
Tatizo mwanamke anavyozidi kufanikiwa ndivyo wanaume wanavyomkimbia na yeye kuwakimbia watoto wake. Hana muda nao, yuko bize. Halafu pamoja na usawa huo mliouparamia bado mwanaume amebaki katika nafasi ya upendeleo. Halafu pamoja na usawa huo mliouparamia bado mwanaume amebaki katika nafasi ya upendeleo kwa kila kitu kwa sababu nature inakataa. Leo mwanaume akiamua kuoa anaoa. Mwanamke akiamua kuolewa anasubiri. Simliambiwa anachoweza kufanya mwanaume, mwanamke anaweza kufanya vizuri zaidi. Oleweni sasa. Unajua kuishi kwa za kuambiwa tu wakati mwingine ni hatari. Mnajidai haki sawa, halafu mkikosa waume mnakwenda kwa waganga kutafuta dawa za kuolewa. Hivi, umewahi kusikia mwanaume aliyekwenda kutafuta dawa ya kupata mke? Labda dawa za uzinzi sio za mke. Nature imegoma. Mwanamke akitoka out peke yake jamii inasema ni malaya. Ameenda kujiuza. Wanunuzi watamletea vinywaji na kumwomba namba ya simu wakamtafune. Bado jamii haiamini kama mwanamke anaweza kujilisha. Kwa ukweli huu sijui Denis Mpagaze atauza vitabu. Wacha jaribu. Rusha shilingi 10,000 akurushie soft copy za vitabu vyake vitano, M-Pesa 0753 665484. Ukitaka hard copy piga namba hizi. Iringa 0753690907. Dodoma 0692983162. Tabora 076 5052507. Tanga 0627186623. Biharamulo 0753 383461. Mtwara 0786408811. Mbeya 0744241744 au 0763943695. Kahama 0767872191. Katavi 0762255463. Arusha 0744126082. Moshi 0752250938. Morogoro 0782144920. Kahama 0755833533. Makambako 0762282599. Mwanza 0754977848. Mwanza mjini 0767949399. Mikumi Morogoro 0757 010979. Singida na Kateshi Babati 0789 457475. Dar es Salaam kule Temeke Yombo 0672 046203 au 0746270942. Kariakoo 0783948848. Kwa mlioko nje ya nchi tunatuma kwa DHL, piga namba 0753690907. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.